Niko kwenye relationship ya miaka 5. Boyfriend wangu
5 years.
amenipenda sana na familia zetu tayari zinajua tumepanga kuoana. Umeelewa?
Yeah.
Lakini kuna kitu ambacho hakuna mtu anajua. Mwaka mmoja uliopita nilimsaliti, na mtu niliyemsaliti naye sio stranger, ni kaka yake mkubwa.
Familia.
Piga pini hapo, piga pini hapo afu uendelee. Kamsaliti, so it means ni kupungukiwa kwa nini hapo? Trust, uaminifu between each other. Endelea.
Uaminifu.
Si ndo maana ya kuchitiana? Unafikiri watu wanachitiana kwa sababu gani? If akuamini wewe muamini, unatafuta mwingine.
Unajua nikijaribu kurudisha mbele, kamsaliti na kakake mkubwa.
Yani sijaelewa yani
Family. Yani
kaka yake mkubwa na mshikaji.
Wewe, mimi kaka yako, sio?
Demu wako mke sasa hivi tunaongelea.
Demu wako Mke, kwa sababu familia inajua amekusaliti wewe kwangu mimi.
Mimi similiki bastola, bro.
Sikia sasa, twende. Anakwambia hivi, ilikuwa baada ya family gathering, tulibaki kuongea usiku sana.
Yeye na shemeji.
Yeye na shemeji.
Kwanza
Mazungumzo yakageuka kuwa kitu kingine. Nilijua ni kosa kubwa, lakini tulijikuta tumelala pamoja.
Siamini hicho kitu cha tujikuta.
Umeelewa?
Ni maamuzi, uongo mwanangu?
Maamuzi.
Mliamua.
Maamuzi.
Nilijitahidi haitatokea tena, lakini ilitokea mara kadhaa na kadhaa na kadhaa, si unaelewa?
Sio mara moja.
Sio mara moja.
Ah.
Ikawa ni mwendelezo.
Ikawa mwendelezo. Sasa kinachoniumiza zaidi ni hiki, sikia hapo, sikia. Niko mjamzito na sijui mtoto ni wa nani kati ya hao wawili, kati ya kaka na mtu wake na mdogo wake.
Wa nani?